Moja ya vitu ambavyo sisi tunafurahia bwana kuviona ni vitu ambavyo wasanii wanaendelea kuvipata ndani ya Bongo Flava, ndani ya tasnia ya Bongo Movie na pia katika tasnia zote za nchini Tanzania ambazo zinaingiza pesa kwa sisi familia za kimaskini ili tuweze kujinyanyua kwa namna moja ama nyingine. Hivi katikati bwana, kuna issues zilitokea za wasanii kununua ndinga mpya, wengine kununua ndege na mambo yalikuwa mengi kabisa, na baadhi ya wasanii kama unavyojua hawapendi mambo yao kuweka public. Na kusogezea hii hapa ya moto ambayo maybe utaipata popote zaidi ya Bongo Trend, na itakuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari ya moto kama hii. Bwana fununu wetu karibu karibu bwana anasema ALIKIBA, Ali K, mzee baba mwenyewe tajiri. Kama unavyojua ALIKIBA ni mmoja wa wasanii ambao wana mkwanja mrefu kabisa nchini Tanzania. Ameagiza bwana naye private jet yake yenye thamani ya bilioni 7. Umeona kama Chibu alivyoagiza bilioni 15, yeye ameamua kuagiza private jet yake ya bilioni 7 ambayo itaingia mwishoni mwa mwezi wa 10. Kama sasa hivi anamalizia mikataba, baadhi ya mikataba kusaini na kutoa hela, kulipa hela za ndege kufika nchini Tanzania. Na pia unavyojua Harmonize ni mmoja wa watu pia ambao waliingiza ndinga mbili kali kabisa za thamani. Alitumia zaidi ya milioni 500 kwa gari zote mbili. Umeona, yani gari zote mbili kwa thamani yake kama milioni 250, kwa kama milioni 500 hivi alizitumia. Na pia kama unavyojua Diamond Platnumz pia aliagiza private jet yake ambayo alisema itaitwa Air Wasafi ambayo ilikuwa na thamani ya bilioni 15. Umeona, na pia kuna baadhi ya wasanii kama Official Nandy pia aliagiza ndinga kali kutoka nje ya nchi. Haya ni mafanikio ambayo sisi bwana tunatamani kuyaona katika tasnia hii ya Bongo Flava au katika tasnia hii ya music nchini Tanzania. Hii ni step kubwa kwake ALIKIBA, pia ni step kubwa kwake Diamond Platnumz, pia ni step kubwa kwa Diamond na kwa Harmonize, kwa sababu ni wasanii ambao wanaangaliwa kama kioo kwa namna moja ama nyingine. Pia ni wasanii ambao tunategemea baadaye wakatuwakilisha vizuri katika Bongo Flava huko duniani. Asa nikwambie kitu kimoja bwana, wewe utakuwa mchoyo sana, utakuwa kumezingua kinoma noma kama hutominya alama kengele, pia kama huto subscribe katika YouTube channel yetu, pia kama hutokuwa wa kwanza kuview video zetu bwana, utakuwa mmoja wa mchoyo wa fadhila sana, kwa sababu mimi natenga muda wangu kukuletea wewe habari zote za moto ambazo unastahili kuzipata ndani ya Bongo Trend. Nikwambie kitu kimoja bwana, usiondoke, wewe baki na sisi.